Yangu inapokuja na ninapohuzunika sana kuhusu namna ambavyo utu wa binadamu unafanyiwa mchezo ulimwenguni. Nataka nitoe sura ya kidunia kabisa, sura ya kidunia. Utu wa binadamu unafanyiwa mchezo, na tusiposimama imara, hawa watu wabaya wenye nguvu kubwa sana ya kibeberu watatuvuruga, watatuvuruga. Mimi ukiniuliza, siamini. Tafiti zinasema kirusi ili kijibadilishe inachukuaga muda mrefu sana, lakini ndani ya mwaka mmoja, mwaka jana mpaka mwaka huu, kishakuja mara 4 na kabila tofauti tofauti, variants wanaita. Sasa haiwezi kirusi kaja wa kwanza, mara pupupup kaja wa pili, mara pupupup kaja wa tatu, mara pupupup kaja wa nne. Wewe, ina maana kirusi huyu ana akili timamu, ana mikakati, ana watu wamekaa nao, ana wataalamu wa sayansi, ana sijui watafiti, ana mipango, ni taasisi. It's impossible. It's impossible. I am sorry to say this, but it's impossible. Rai yangu mimi kwa Watanzania, ukinzani upo kwa sababu kuna maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Narudia tena, kwenye jambo hili la ugonjwa mbaya unaoletwa kwa mchezo. Narudia tena, ugonjwa huu mbaya unaoletwa kwa mchezo wa makampuni makubwa, wamesema pharmaceutical industries, wameleta ugonjwa ili watuletee huduma upande wa pili tulipie, kwa sababu wanajua siku hizi kupigana kwenda kutafuta mafuta inaanza kupitwa na wakati. Vita vya kwenda kupigania mafuta ya Uarabuni sina wapi inapitwa na wakati. Siku hizi wanaondoka kwenye mafuta wanakwenda kwenye mabetri, na nimewaambieni mabetri, rasilimali ya kutengeneza mabetri iko hapo Kagera, Tanzania, ndiko wanakokwenda. Lakini nimewaambia mapinduzi ya 4 ya viwanda ni biolojia, ni digitali na the physical. Kwa hiyo hii biolojia ndio unaona tunakwenda saa hizi. Wanataka kila mtu ujue, ukifanikiwa kuwafanya wananchi duniani kote wagonjwa, wewe fikiria ukiwauzia dawa itakuwa shilingi ngapi? Hapa Tanzania unajua, nitakupa mfano sababu ya kupinga, na hawa hawajawahi kuwa wakweli. Wamekuwa wakweli kwa baadhi ya mambo, mengine sio wakweli. Nitakupa mfano mmoja. Jana nimesoma hivi juzi kwamba, na sitazungumzia chanjo ya hapa Tanzania. Tanzania hapa kuna chanjo moja inaitwa Johnson and Johnson. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amesema chanjo hii ni hiari. Wa kuchanja akachanjwe, asiyetaka kuchanjwa asichanjwe. Rai yangu, tusifukuzane fukuzane, kulazimishana lazimishana kitu ambacho Mheshimiwa Rais hajasema. Tutagombana na baadhi ya watu. Mtu ana hiari ya kuchanja, mtu ana hiari ya kutochanja. Wanaochanja wasiwanyanyase ambao wamekataa kuchanja, na waliokataa kuchanja wale wasioona waliochanja wamekosea. Ni hiari yako.